Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina yangu naitwa Baraka Petro Nanyaro, ni mshirika wa mahali hapa.
Ndio.
Ushuhuda wangu mimi ni ile semina iliyofanyika Singida ya kufungua kanisa jipya.
Ndio.
Baba Askofu alifundisha akasema roho ya uchungu jinsi inavyokosesha watu, na mimi kweli nilikuwa nina roho ya uchungu sana, kuna roho ya uchungu, lakini nilivyosikiliza pale akasema tuombe, tukaomba. Nilivyotoka pale roho ya uchungu ikawa imeisha, ikatoka na amani na furaha, yaani roho ya hasira ikawa imeisha kabisa, maana nilikuwa na uchungu alafu nilikuwa na hasira sana. Mungu akawa ameniponya kwa kweli, nashukuru Mungu sana, asante sana.
Hongera sana. Amen.
Ushuhuda mwingine, kuna siku niliponywa na roho ya mauti, sikuwekewa hata mkono, nilisikiliza tu jinsi mtumishi alikuwa anatamka, nikawa nimeponywa kweli, na jinsi alivyoomba akasema ile mauti ilivyokuwa inateketea, nilikuja kuona hivyo hivyo ilivyokuwa inateketea na nikapona, nikawa salama.
Ndio. Ndio. Amen.
Lakini baada ya ule ushuhuda, roho ya malipizi ikawa inanifuatilia. Sasa watoto wangu wakawa wameenda shuleni, wanaenda wanasoma shule moja, wamepelekwa na gari kabisa asubuhi. Sasa sijui dereva amefanyaje, akaacha ufunguo kwenye gari, akatoka mtoto mmoja hapa akawasha gari, wakaingia kwenye miti huko, gari ikagonga gonga miti, lakini watoto wakatoka salama. Namshukuru Mungu sana, maana ilikuwa ni roho ya mauti ile ilikuwa inanifuatilia, ndio ilikuwa nataka kufuatilia watoto, lakini Mungu ameniponya, namshukuru Mungu sana.
Amen. Amen. Mpe Yesu makofi. Mpe Yesu makofi.